Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae naani ambazo ni tamu sana na ni laini. Kwenye chombo chako utaweka unga wa ngano vikombe 3 all purpose. Baada ya hapo utaongeza sukari vijiko 2, utaweka chumvi kiasi, kisha utaweka maziwa mtindi au mala nusu kikombe. Baada ya hapo utaweka hamira kijiko kimoja na utaongeza mafuta ya kula vijiko 3. Hivi vijiko nikwambia vijiko ina maana ni kijiko kile cha chai ama kikubwa kwenye wale ambao wanapima kama naofanya hapo. Baada ya hapo utakanda unga wako vizuri, na ukiwa ni mlaini sana unaweza ukaendelea kuongeza unga kidogo kidogo mpaka upate hiyo consistency niliyoipata hapo. Kisha utapakaza donge lako mafuta na kufunika kama ninavyofanya hapo. Acha hadi ufure kama unavyoona hapo. Baada ya hapo utautoa upepo na kukanda tena kidogo. Kisha utaweka kwenye kaunta au kwenye chombo chako chochote na kuanza kutengeneza madonge. Kwa kipimo hichi cha unga mimi nilipata madonge 9, ila unaweza ukajitahidi ukapata hata 10. Baada ya hapo utayaumba kama hivyo yakae vizuri kama vile unavyoandaa chapati zako. Baada ya hapo kishakamilisha, mimi huwa napenda kusukuma madonge yangu yote kwa pamoja ili nikianza kuchoma na yachoma tu moja kwa moja. Utaanza kuyasukuma kama hivyo, usifanye kama makubwa kama vile unavyopika chapati, hapana. Yawe tu makubwa, yani duara lako liwe la wastani kama hivyo ninaofanya hapo katika video. Ukishasukuma madonge yako yote au kama unasukuma moja moja, baada ya kukamilisha kila kitu utaanza kuyachoma. Jitahidi uchome kwa moto ambao ni wa wastani, na pia mpendwa, bila kusahau naani hatuzichomi na mafuta, tunazichoma hivyo hivyo zikiwa kavu. Utainjika pani yako jikoni au frying pan au chochote kama hivyo mimi nilivyofanya hapo. Kikishapata moto utaweka naani zako kama hivyo. Utaanza upande mmoja, ukishakuwa brown utageuza upande wa pili kama nifanyavyo hapo. Hivyo hivyo zikiwa kavu mpendwa, usiweke mafuta ya aina yoyote ile. Ukishakamilisha na kutoa sasa kwa pembeni, unakuwa umeweka siagi. Siagi utatumia brand yoyote. Unaweza ukaweka dania, mimi nilitumia chives kwa sababu dania nilikuwa sina, au corriander. Katakata ndogo ndogo kisha changanya na siagi. Ukishakuwa unazitoa pembeni kama hivyo, utakuwa unapaka ule mchanganyiko wa dania na siagi ama chives kama mimi nilivyofanya hapo. Utafanya hivyo kwa naani zako zote. Mpendwa, ni chakula kizuri sana, unaweza ukala na rojo lolote au na maharage, mbaazi, vile upendavyo wewe. Mpendwa, kama unapenda hii recipe usisite kujaribu na usisahau kulike, kushare, kusubscribe na wale wapendao. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.